Hai. Damu yangu haitakuwa bure, damu ya mwanangu haitakuwa bure, damu ya mwanangu haitakuwa bure. Aishivyo Jehova aliye hai, damu yangu haitakuwa bure. Niko radhi na kufungwa miaka yoyote mnayotaka kuifunga, lakini klipu hii inayoongea jioni ya leo, klipu hii inayoongea mchana wa leo itabaki milele ikipiga kelele. Mtakapokaa popote itapiga kelele, mkiwa na wake zenu itapiga kelele, mkiwa na waume zenu itapiga kelele, mkiwa na watoto wenu nayo itakwenda kulipa kisasi. Sina hatia, sina hatia, sina hatia, sina hatia kuponya wenye ugonjwa wa kisukari. Sina hatia, sina hatia, wala sihitaji kuomba kibali. Nahitaji kutoa ripoti, kutoa taarifa kwamba Mama Beda alikuwa anaumwa kisukari miaka 30, alikuwa Kigamboni pale. Huyu ni mstaafu wa shirika la bima nini vipi? Huyu ni mstaafu wa Ridanda ya mali asili na utalii, alikuwa na ugonjwa wa kisukari tokea hapo. Yule mwanamke ametokea Dar es Salaam, alikuwa na ugonjwa wa kisukari tokea hapo. Wapo hapo waliokuwa vuta bangi, wapo hapo waliokuwa wabakaji, wako hapo waliokuwa wakabaji, wako hapo waliokuwa na kansa, wako hapo waliokuwa na ukimwi, wako hapo waliokuwa na kisukari, wako hapo waliokuwa na pumu, wako hapo waliokuwa na zina wanyama, wako hapo waliokuwa na baka na watoto, wako hapo waliokuwa walevi, wako hapo waliokuwa naumwa homa za mara kwa mara, wako waliokuwa naumwa korona, wako waliokuwa hafahamu zao hazieleweki, wako waliokuwa na tesa wake zao, wako waliokuwa naumiza waume zao, wako waliokuwa wadangaji hapa. Nimefanya kazi ya kutangaza na kuhubiri neno la Jehova. Maisha yao yamebadilika, tabia zao zimebadilika, mwelekeo wao umebadilika. Sina kesi inayotakiwa kuijibu mahakamani katika jina la Yesu aliye hai. Sihitaji kuomba kibali cha kufanya kazi kubwa kiasi hicho. Nahitaji kutoa ripoti na taarifa ili muweze kuihakiki, ili muweze kujua kwamba kumbe kuna kiumbe anaweza kusaidia watoto wetu. Huyu binti ametokea Dar es Salaam, simama juu. Mamake ni muuguzi, babake ni askari. Wameona binti anaharibika mikononi mwao, wamemtuma kwa gharama zao, wamemleta kwa gharama zao, wamesema akae hapa ili ikiwezekana nimfundishe, nimsimamie, asipate kuharibika, asipate kuzini. Lakini kama uaskari na uuguzi unaweza ukafanya, kwa nini wasingekaa naye? Kwani wasingekaa naye? Wameniletea kwa sababu wanajua, wamesikia shuhuda za mabinti, wamesikia shuhuda za vijana ya kwamba hawana waa, hawana taka, tabia zao ni safi, majirani wanashuhudia, ndugu zao wanashuhudia. Ninaagiza katika jina la Yesu, nasema spika wa bunge, nasema waziri wa mambo ya ndani, nasema waziri mkuu, nasema rais, mimi sio mtu wa kushtakiwa na kesi ya kishetani aliyonishtaki mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa baada ya kuua mwanangu akitafuta pa kujifichia. Nasema kidonda cha kuua mwanangu hakijapona na wala kunifunga hakupita alivyoua mwanangu. Niko tayari kwa kifungo chochote, niko tayari kwa mateso yoyote, niko tayari kwa mahangaiko yoyote, lakini mimi sio mwenye hatia, sina hatia. Na anasema hivi, kanisa litolewe kwenye uharamu lilikoharamishwa. Kanisa alihitaji process hizo, alihitaji kama swala wakisha sajili, kuna ruzuku na kuna kupitisha vitu bila kulipia. Wafute, wafute, wafute. Yesu alienda mahali akasema hivi, ni dhambi kulipa kodi kwa Kaisari? Ni vibaya? Akasema tungeweza tusilipe, lakini tusije tukawakwaza. Chukua ndoano, nenda kavue samaki. Wa kwanza utakayemkuta utakuta shekeli mle, njoo ulipe. Nami ninachosema kwamba shida ni mapato. Kanisa tuko tayari kulipa mapato, tuko tayari kulipa mapato, wala sio kile kila kimoja kwa mwezi, kwa mwaka. Hata mkiweka 500,000 kwa mwaka tutalipa, lakini mtutoe kwenye orodha ya uharamu, mtutoe kwenye orodha ya watu tusiostahili, tunaotakiwa kupitia unyanyasaji wa kila aina na mtu wa aina yoyote. Mimi nawaambia hapa ndo mwisho, hapa ndo mwisho.
Kuhangaika na viofisi vya msajili havina kazi yoyote vinayofanya vile vijana, kutwa kucha kuhangaisha watu tu, kutoka Mbeya kwenda Dodoma, kutoka Mbeya kwenda Dodoma. Havijui unalala hoteli shilingi ngapi, havijui unatumia gharama kiasi gani. Kinakwambia tu koma hii, kaweke koma hapa, kafute yote hii, kalete hadi kopi tatu, kalete hadi kopi tatu. Vijana hivyo havijui hata maisha ni nini, havijui hata ubinadamu ni nini. Mmevikalisha ofisini, vimekaa kwa niaba ya shetani, vinafanya kazi ya kuhangaisha watu, vinafanya kazi ya kusumbua watu. Ni moja ya ofisi zinazofilisi nchi, vinapokea mshahara usio na kazi yoyote. Kanisa ni la kusafiri kwenda Dodoma. Kwani naenda kuuza bangi mimi? Kwani naanzisha danguro mimi?